Wewe ni Yanga damu kabisa, katibu wa Temeke Mikoroshini wa Da Young Africa.
Yes.
Nataka niulize kitu kimoja kwa upande wako. Juzi mlicheza na Azam FC na hali halisi ilikuwa kama ilivyoonekana, mliondoka na furaha kubwa sana, lakini ilitokea kipindi cha kwanza mlitokea kama kusuasua hivi, kana kwamba mpaka mnatoka nje ilikuwa kwamba kila mtu anasema da, sijui kama tutatoka, sijui itakuwaje leo, mbona wanatubana sana. Upande wako wewe ulitokaje pale? Ulitoka kwa maana unajua kabisa tunaenda kumaliza kipindi cha pili, au ulitoka kusema kwamba leo kwa leo tumetokota?
Yani kiukweli mi baada ya kuna tunaenda vile mapumziko matokeo kama yale, yani sijaumia alafu wala sijahuzunika kwa sababu mpira hujaisha. Kwa mimi huwa nina imani sana kutokana mpaka nione dakika ya mwisho ya nyongeza mpira refa kaamua matokeo ndo najua imeisha. Ushanifahamu? Lakini kama dakika sijui 50 60 huwa na imani sana na timu yangu kwa sababu Yanga tukikosa kipindi cha kwanza, wewe cha pili lazima tukupate. Kwa sasa kocha akaona kabisa kwamba kipindi cha kwanza matokeo yapo hivi. Kwa sasa hapa akaona nini ni nini, nani ni nani, nifanye nini ili mradi matokeo yaje yapate kuonekana. Kiukweli kafanya hesabu zile mbili kama sikosei, lakini mwisho wa siku matokeo tumeyaona. Kwa sababu wale Azam walijaza sana nani pale nini hawa viungo walikuwa wengi sana. Kwa sasa yule kocha wetu akaona hapa nimpunguze nani ambaye ataweza kwenda pale akaenda kubadilisha. Ushaona, akamweka Morocco, akamuingiza na nani huyu. Ushanielewa vizuri. Kwa sasa pale afu Azam kitu kimoja ambacho alikuja kubugi, wakawa sasa wanaona hapa yani wanaenda watu watatu wanne wanaenda kumfuata Aziz Ki. Wamesahau kwamba huko akimfuata Aziz Ki Pacome huko anafanya nini? Anawasumbua. Ushanielewa?
Ndio.
Baadaye wakaja kwa tumkabe huu na huu. Kwa hiyo kuna hapo watu wana focus sana kwa watu wawili, wakawa wamesahau kwamba kuna watu wengine wanafanya nini? Wanaweza wakacheza vizuri na wakaperform vizuri. Ushanifahamu? Sasa huku na huko akaona kwamba hao tushawawini kuja kupata ile penalti. Kuna baadhi ya ule mwanetu Feisal akaona hapa ishaisha.
Ambaye siku hizi nasikia asalimia watu.
Asalimia afu vurugu nini nini haina maana. Mfano mdogo tu unamwona Bangara kaingia, tumempigia makofi, kacheza tumempigia makofi. Kwa nini? Hajaondoka kwa ubaya, hajaondoka kwa maneno, hajaondoka kwa nini? Ushanifahamu? Kitu kingine nachopenda kumshauri tu Feisal atakiona clip hii, abadilike. Abadilike, lakini la sivyo kwa Yanga jinsi ninavyowajua na sisi tunavyojua na sisi, mpira wake kashawacha Yanga. Wallahi nakwambia mpira kashaacha Yanga.
Kabisa.
Angalia mfano yani nakutolea nakukumbusha matukio Gadiel Michael alitoka pale Yanga kwa ajili ya maneno nini, lakini mwisho wa siku kaenda Simba kaka benchi, mwisho wa siku katoka. Mpaka sasa hivi alipo haperform vizuri.
Watu hawajua, hawamjui.
Ankongasa mpaka leo akisema mimi narudi Jangwani, watu tunamkubali na tunaendelea kumpenda kutokana kaondoka kwa amani na hata akirudi atarudi kwa nini?
Mnampa ufalme wake.
Kwa amani. Wale wanacheza mpira. Na ushona haipo hivyo kwa sababu unapotoka sehemu kwa amani hata unapoenda pia bado unaendelea kucheza vizuri, lakini unapoenda kwa kashfa maneno nini, kwa sababu kuna mimi ni mdogo, kuna walionizidi umri, kuna wakubwa, kuna nini, pindi kile sakata maneno maneno nini, kuna watu walikuwa, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa naumia. Feisal alikuwa ni mchezaji mzuri na ametusaidia kiukweli, sitaki kumsema kwa mabaya, ila nilikuwa napenda tu angetoka pale kwa amani, yani ingekuwa inapendeza zaidi.
Kabisa.
Kuna kesho na kesho kutwa kule kafeli, sisi tunaweza bwana, yule kwa kijana wetu tunamrudisha, tunampokea, kasheka uhasama.
Kabisa. Mnampokea.
Alafu sasa ipo hivyo mpaka leo hii yule pale akutana na Yanga, wewe mwenyewe unaona nadhani. Yani bado kuna ule
Mkimkanda da anakuaga yupo katika hali mbaya sana.
anaumia sana. Sasa ipendezi.
Anasema haipendezi. Msimu uliopita Da Young Africa mlipopanda kileleni mkawa ndo mmepanda. Yaani mkawa hamjashuka ndo mmepanda, ndo mkawa mmepanda, hatimaye mkachukua ndoo. Msimu huu tunaona mnapanda, mnashuka, mnapanda, mnashuka, na jamaa zenu wanasema tunarudi kuchukua nafasi yetu, maana huko wanaonea huruma nyinyi, mna baridi kubwa sana huko juu. Wanarudi kuchukua nafasi yao, waendelee na nafasi yao, hatimaye wachukue ndoo. Wewe unaona bado mna shauku ya kuchukua ndoo au msimu huu ndo kama mnapanda mnashuka, mtashushwa tena hapo mlipokuwa?
Ubingwa upo pale pale brother. Kwa sababu na mimi napenda sana kutunza kumbukumbu. Simba shakuzidi si pointi 8. Pointi 8 Simba shakuzidi si pointi 8.
Nane.
Sina kumbukumbu sana mwaka gani, lakini ashakuzidi pointi 8. Tukaja tukamzidi pointi 8 na tukamzidi pointi 2. Na ubingwa tukachukua sisi. Kwa hiyo hii nani ligi huwa ina tofauti sana. Kila sio ligi ya mwaka jana inafanana na ligi ya mwaka huu, ligi ya mwaka juzi inafanana na ligi ya mwaka jana, hapana. Kuna changamoto sana kwa sababu kuna wale waliopo chini. Ushanielewa? Wanataka nao kupanda juu. Kwa hiyo hapa kuna changamoto. Afu mimi kama mimi Simba wanaumia. Kwa nini Yanga ashachukua tayari miaka miwili mfululizo na bado ni wa moto? Kwa hiyo sasa hapa kila mtu anajituma, imradi nimshushe Azam, nimshushe. Na pale Azam kwa namba 3, lakini kuna mtu alikuwa anatamani namba 3, Azam kakaa. Kwa hiyo ile timu napambana nimshushe namba 3, yeye akae pale juu. Kwa hiyo Simba sio kwa kileleni, bado inauma.
Alafu bado inatesa. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo sasa si kupanda kushuka, sisi haimaanishi ubingwa tumeokosa, hapana.
Wana mchezo mmoja mkononi lakini.
Sawa, na mchezo mmoja mkononi. Sema Mashujaa tunawakubali. Kwa sababu mpaka sasa hivi Mashujaa unajua msimamo wa namba ngapi?
Waambie Watanzania wapo msimamo namba ngapi?
Namba 6 kama sikosei. Ushanaelewa vizuri eh? Kwa hiyo wale Simba wasitegemea umetoka kule, asili walizotoka nazo kule na Al Ahly wakaenda kumfunga Mashujaa never.
Kabisa.
Na sio Simba tu, sisi wenyewe wale Mashujaa sisi wametupania, lakini sisi tutakuonyesha ukubwa wa klabu yetu na ukubwa wa timu yetu na tuna wachezaji wazuri. Sisi hawezi kutufunga.
Bwana, dada yangu hapa katibu wa tawi la Temeke Mwembe Yanga, Temeke Mikoroshini, sorry.
Mikoroshini.
Katibu wa tawi wa Temeke Mikoroshini, dada yangu mkubwa kabisa ameongea IQ moja kubwa sana, ni mtu wa mpira. Ukimwangalia huwezi kumzania kama ni mtu wa mpira, ana kumbukumbu chungu nzima ambazo hata mimi naweza nikawa sina hizo kumbukumbu. Dada, shukrani sana, thanks a lot. Ulikuwa na mimi Heri Mpinga Shari, toto la kishua, mboga saba zote za majani kutoka MTV kubwa kabisa, Mashwishwi, you already know. Thank you. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Chris Pacha. Bwana, asante sana. Dada, shukrani sana.
Asante.
Poa, tulikuwepo.